Msalabani.
Yes.
Yes, alichukua dhambi zetu, lakini kama angebaki kaburini, kama hangefufuka, bado tungekuwa katika dhambi.
Yes. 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 Yes.
Praise be to Jesus.
Amen.
Na leo nikakuwa nikizungumza na Mama Eliza, nikamwambia ya kwamba unajua redemption tuliambiwa is buying back.
Yes. Yes.
For example, tuko na bonga points kwa simu, na wakati mwingine una redeem.
Yes. Yes.
Ukiredeem unaweza pewa simu, unaweza pewa minutes, unapewa kitu ambacho kitakusaidia kwa sababu hizo bonga points hazikusaidii.
Yes.
So wakati tulinunuliwa kwa dhamana, tukakuwa redeemed.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Let's say wewe uko Khetias na unakuaga na hizo points na hauna pesa ya kufanya shopping.
Yes.
Kuna wakati moja mzee Gitau aliniambia hakuwa na pesa ya kufanya shopping, lakini alikuwa na points mingi za kadi ya Khetias na akaenda nazo pale.
Yes.
Na alipoenda pale alichukua shopping, akachukua kila kitu, akachukua kila kitu, akajaza kikapu na akaenda akaredeem hizo points.
Yes.
Sawa? Sasa tuseme ameredeem na amepewa mali yake, amepewa shopping yake, lakini akienda kupita pale kwa mlango, kuna mtu fulani anakuwa pale kwa mlango.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes anakuita. Hey, anakwambia hii vitu umetoa wapi? Mwambie hii vitu nimenunua hapa. Hii vitu nimenunua. Anaitishaga nini? Anaitishaga nini? Na kama una risiti. Tuseme ulipoteza risiti, kama una risiti atakubali utoke nayo? Wacha niwaambie kitu moja. Risiti yetu, risiti ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baada ya Yesu kutukomboa, baada ya Yesu kutununua, akatupatia risiti.
Yes. Yes. Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
So shetani hana swali.
Yes.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukudai sasa, maana ulinunuliwa kwa dhamana na zaidi tukapewa risiti.
Yes. Amen.
So Yesu hakubaki kaburini.
Yes.
Angebaki kaburini tungekuwa tumeshindwa milele.
Amen.
Lakini Yesu Kristo alifufuka.
Amen.
Na kufufuliwa kwake ndiko ambako kunatupatia matumaini.
Yes. Amen.
Tumeambiwa leo matumaini yetu iko wapi? Na tukaambiwa tuweke matumaini yetu katika Kristo Yesu.
Yes.
So matumaini yetu iko katika kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So siku ya leo ambapo tunasherekea Pasaka, tunaposherekea kufufuka kwa Yesu Kristo, jua ya kwamba huku kufufuka ndiko ambako kumerubber stamp our salvation.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nataka tuende kwa haraka katika Mathayo 28 mstari wake wa 7. Lakini tunaweza anza mstari wa kwanza, tuanzie kwa mwanzo alafu tuendelee mpaka mstari wa 7. Kabla hajasoma, nataka nikuhakikishie kitu na ukubaliane na mimi. Baada ya hii ibada, maisha yako haitabaki sawia in Jesus name.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya kila moja, each and every person, hata wewe ambaye unatusikiza online.
Yes.
Kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nataka nikwambie kitu moja. Yesu akapeana mfano akasema mpanzi alipanda mbegu.
Yes.
Na akasema mbegu zingine zikaanguka katika barabara.
Yes.
Zile ambazo zilianguka katika barabara hazikuzaa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wanasema ndege wa angani walikuja wakafanya nini? Wakazila.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na akifafanua hiyo mfano akasema mpanzi ni Mungu.
Yes.
Na mbegu ni neno la Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu akasema zile ambazo zilianguka katika njia ni wale watu wanasikia neno.
Yes.
Lakini ukishatoka pale, shetani anafanya nini?
Yes.
Anakuja na anaiba hilo neno.
Yes.
So unapata ya kwamba kuna Wakristo ambao hawabadiliki.
Yes.
Wako vile siku baada ya nyingine.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu baada ya kusikia neno, walipotoka nje, shetani aliiba hilo neno.
Yes.
Natangaza ya kwamba shetani hataiba neno lako in the name of Jesus.
Amen.
Shetani hataiba neno lako in the name of Jesus.
Amen.
Na ndio nimekutangazia yeyote ambaye anasikia hii sauti, baada ya hii ibada maisha yako haitabaki sawia in Jesus mighty name.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kama unaamini, inua mikono yako mbinguni, ambia Bwana, siku ya leo ninaomba ya kwamba neno ambalo nitasikia litazaa mara 30, mara 60, mara 100 in Jesus mighty name.
Bwana, siku ya leo ninaomba ya kwamba neno ambalo nitasikia litazaa mara 30, mara 60, mara 100. Amen.
Make it your prayer. Omba, omba dakika moja in the name of Jesus.
Father Lord, neno hili ambalo nitasikia siku ya leo, Mama Father, litazaa matunda ndani yangu.
Ambia Bwana, neno ambalo nasikia siku ya leo litazaa matunda. Neno ambalo nitasikia siku ya leo litabadilisha maisha yangu, litabadilisha hali, litanipeleka mahali pengine katika jina la Yesu Kristo.
Neno hili ambalo nitasikia siku ya leo litabadilisha mawazo yangu, litabadilisha mawazo yangu, litanisongesha my Father hatua nyingine.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Amen. Nisomee.
Biblia inasema Mathayo 28 kuanzia mwanzo. Baada ya Sabato, alfajiri mapema, siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kulitazama kaburi. Ghafla pakawa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaenda penye kaburi, akaliviringisha lile jiwe na kulikalia. Sura ya huyo malaika ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Wale walinzi wa kaburi walimwogopa sana, wakatetemeka hata wakawa kama wafu. Yule malaika akawaambia wale wanawake, msiogope, kwa maana ninajua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwa kuwa amefufuka, kama vile alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipokuwa amelazwa. 7. Kisha nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka kwa wafu, naye amewatangulia kwenda Galilaya. Huko ndiko mtamuona. Sasa nimekwisha kuambia.
Soma 8.
Hivyo wale wanawake wakaondoka pale kaburini wakiwa wamejawa na hofu, bali wakiwa na furaha nyingi. Wakaenda mbio kuwaeleza wanafunzi wake habari hizo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu abariki neno lake.
Amen.
So Biblia hapa inaonesha hadithi ya wanawake wawili.
Yes.
Hawa wanawake walitoka asubuhi na mapema, wakaenda kutawadha mwili wa Yesu.
Yes. Yes.
So wakabeba manukato na wakatoka wakaenda.
Yes. Amen.
Lakini walipofika mahali pale, Biblia inasema ya kwamba malaika akatokelezea.
Yes. Amen.
Na wakati malaika aliwatokelezea, akawaambia, ninajua mnamtafuta Yesu ambaye alisulubishwa, lakini hayuko kaburini, amefufuka.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu akaendelea akawaambia, ondokeni kwa upesi.
Yes.
So kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni go quickly and tell them.
Yes. Amen.
Andika hiyo. Go quickly and tell them. Toka upesi na uwaambie. Praise be to Jesus.
Amen.
Wakati Yesu alifufuka, kumbe haikuwa sherehe,
Yes.
kumbe ilikuwa ni mission, kumbe ilikuwa ni commission.
Amen. Amen.
Wakati malaika anamtokezea, hakuwaambia amefufuka, enda uambie sasa wanafunzi waandae karamu washerekee.
Yes. Yes. Yes.
Aliwaambia go quickly and tell them. Bwana asifiwe.
Amen.
Ondoka uende ukawaambie.
Amen.
Bwana asifiwe, ya kwamba hayuko kaburini.
Amen. Yes.
Na siku ya leo Jumapili, wewe ambaye unasikia hii sauti, Mungu anaagiza na anasema tena, hatuna muda, go quickly.
Yes. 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 Amen.
Hii injili ni urgent.
Amen.
Hatuna muda wa kupoteza.
Amen.
Hakukuwa na muda wa kupoteza.
Yes.
Baada ya Yesu kufufuka, akakutana na wamama wawili.
Amen. Yes.
Hakupatana na priest, hakupatana na prophet, alipatana na wamama wawili ambayo walikuwa na moyo wa Kristo Yesu, ambao walimpenda Yesu, wamama wa kawaida.
Yes. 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 Amen. Amen.
Na kwa sababu hao ndio walikuwa available at that particular time, akawaambia nyinyi ambao mumepatikana, hatuna muda wa kupoteza, ondokeni kwa upesi.
Yes. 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 Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Nashukuru Mungu leo
Yes.
Mungu ametumia wamama ama wanawake.
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Na wameweza kudeliver ujumbe wa ajabu kwa nguvu nyingi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Can I tell you somebody?
Yes.
Mpendwa, Mungu haangalii title.
Yes.
Mungu haangalii degree.
Amen.
Mungu haangalii wewe umesoma mpaka wapi.
Yes.
Anaangalia the availability.
Amen.
Mitume walikuwa wamejificha.
Yes.
Walikuwa mahali wamejificha.
Yes.
Hawakupatikana.
Yes.
Lakini pale kaburini kuna watu ambao walipatikana.
Amen.
Kuna wanawake ambao walipatikana.
Amen.
Na walipopatikana mahali pale, ujumbe ambao Yesu alikuja nao baada ya kufufuka, aliwaambia go quickly.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ondoka kwa upesi.
Amen.
Ambie huyo mwenzako mwenye umekaa naye, mwambie go quickly.
Go quickly.
Mwambie go quickly.
Go quickly.
Mpendo, hatuna time.
Yes.
Hatuna time.
Yes.
Unajua, let me give you a testimony.
Yes.
I've never shared with anybody. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambayo inanihusu mimi.
Yes.
Mimi kama nimeokoka vizuri. Na hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimelala kanisani.
Yes.
Lakini kama nimelala kanisani kwa mwili kama sikuwa kwa mwili siwezi jua. Lakini whatever I saw was very real. So nilijiona niko kwa giza kubwa. Na nikiwa kwa hiyo giza ninapelekwa. So unajua ukitembea kwa giza uoni kando, uoni wapi, unaenda tu, si ndio? So wakati nilienda kukakuwa nikaona nuru huko mbele, light. So tukaenda tukaenda tukafika. Wakati tulifika hapo penye tulifika hapo mwisho, huku hii light yenye niliona kwa ni moto mkubwa sana. Unajua nilikuwa nikipelekwa wapi? Ndani hiyo moto. So senye tu niko karibu kurushwa tu ndani, nikaamuka. Hallelujah.
Amen.
Sweat.
Yes.
Nini? Unajua niliamka aje? Thank you Jesus. Asante Yesu. Sasa unajua nashukuru nini? At least sikuingia kwa hiyo moto.
Moto.
At that time mienendo yangu ilikuwa mizuri.
Yes.
Hata sikutubu kwanza. Nilianza kushukuru kwanza Yesu. At least sikutubu kwa hiyo moto.
Yes.
So that was my encounter.
Amen.
Na Yesu mwenyewe anazungumza kwa Biblia.
Yes.
Anasema ya kwamba wale ambao wataingia katika huo moto, itakuwa ni kilio na kusiaga meno.
Yes. Yes.
So kuna moto wa milele ambao unangoja wale ambao hawajaokoka. Na kama ni ile yenye niliona, mimi nakwambia mpendwa, go quickly.
Yes. Amen.
Go quickly and tell them.
Amen.
Go quickly and tell them.
Amen.
Ambia huyo mwenzako, enda kwa upesi na uwaambie.
Enda kwa wepesi na uambie.
Uambie nini? Ya kwamba Yesu hayuko kaburini.
Amen.
Yesu amefufuka.
Amen.
Aliwaambia go quickly and tell them that Jesus Christ is not in the tomb.
Yes. Amen.
Hayuko kaburini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umefika mpendwa, tutoke katika makaburi.
Yes. Amen.
Tutoke katika makaburi.
Amen.
Apostle amekuwa akituhubiria anasema tusikae makaburini.
Yes. Yes.
Wakati umefika tutoke makaburini.
Amen.
We move from the graveyard na twende upesi tuambie. Wengine wetu tumeishi katika makaburi.
Yes.
Makaburi tuliambiwa ni nini? Ni mambo ya kuogopa, ni mambo ya kushinda ukisema zamani nilikuaga, zamani nilifanyaga, tutafanya, tutafanya.
Yes. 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 Yes.
Huo wakati umeisha, ni wakati wa kufufuka kutoka makaburini na kuenda upesi.
Yes. Yes. Amen.
Tuambie watu ya kwamba Yesu Kristo hayuko kaburini, amefufuka.
Yes. Amen. Amen.
Jesus Christ is risen.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu Mungu anataka kutumia siku ya leo.
Yes.
Na ndio nikasema ya kwamba hii siku si kama siku nyingine, kwa sababu kuna watu Mungu anataka kutumia.
Yes. Amen. Yes.
Haijalishi wewe ni mtu wa kawaida.
Amen.
In fact, Mungu anatumia watu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Yes.
He uses ordinary people to do extraordinary things.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wamama ambao walitumika.
Yes.
Na nashukuru ya kwamba kuna wamama ambao wamejitoa mahali hapa na wameamua kutoka nje na kuenda kuhubiri Injili.
Yes. Amen. Yes.
Wakati unajinyenyekeza, wakati unabeba towel.
Yes. Yes.
Tulifundishwa hapa tukaambiwa Mkristo wakati Yesu alikufa alikuja kuserve,
Yeah. Yes.
Yes.
Hakukuja kuwa served. Na alipokuwa na wanafunzi wake, akawaketisha chini, akawaosha miguu, akachukua basin, akachukua towel, akainama chini.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Wakati tutakubali kujitoa kwa ajili ya watu, tuiname chini, tunyenyekee vile mama alituambia, hiyo ndio wakati Mungu atatuinua.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nimeona wahubiri wakubwa wameundiwa wapi?
Yes. Yes.
Mimi ninaweza toa ushuhuda ya kwamba hao wamama wamekuwa wakitoka nje na kuenda kutangaza Injili.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Mungu ameona moyo wao.
Yes.
Mungu amewalocate.
Yes.
Usifanye kitu ili uonekane.
Amen.
Fanya ili Mungu akuone.
Amen.
Mungu aonaye kwa siri atakuweka kwa wazi.
Yes. Amen.
Champions hawaundagwi in public.
Yes.
Watu wanaonaga, people see the glory, lakini hawaonagi behind the scene.
Yes. Yes.
Behind the scene kuna mambo ambayo inatendeka.
Amen.
Kuna kudhihakiwa, kuna kuchukiwa, kuna mambo ambayo unavumilia, kuna kubeba msalaba.
Yes. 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 Amen.
Biblia inasema ya kwamba Kristo Yesu licha alikuwa Mungu, licha angesema ni robbery yeye kujitoshanisha na Mungu, aliacha mbingu yote akakuja akavaa sura ya mwanadamu na akakufa kifo, kifo cha aibu, kifo cha msalaba.
Yes. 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 Amen. Amen.
Lakini baada ya hiyo alifufuka.
Yes. Amen.
Alifufuka.
Amen.
Hakubaki kaburini.
Amen.
So malaika akawaambia, ondokeni kwa upesi, muende muambie ya kwamba huyu Yesu ambaye alikufa, ambaye aliuliwa, ambaye alikuwa crucified, hayuko kaburini tena, lakini amefufuka.
Yes. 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 Amen. Amen.
Na wale wamama wakaondoka kwa upesi.
Amen.
Hawakukaa makaburini, hawakuendelea kulia tena, hawakuendelea kuomboleza.
Yes. Yes. Yes.
Hawa mama walikuwa wanaenda kuomboleza kwa sababu Yesu alikuwa kaburini.
Yes. Yes.
Kama Yesu hayuko kaburini, wewe unafanya nini kaburini?
Yes. Yes.
Biblia inasema ya kwamba we were raised together with Jesus.
Yes. Amen.
Yesu alipofufuka, alifufuka pamoja na sisi.
Yes. Amen.
Hauwezi endelea kubaki kaburini.
Amen.
Hauwezi endelea kujihurumia mpendwa.
Yes.
Utajihurumia mpaka lini?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Utalialia mpaka lini?
Yes.
I'm telling you, it is time to arise.
Amen.
It is time to arise.
Amen.
Kila moja inuka.
Amen.
Awake. Hallelujah.
Amen.
Hatuwezi endelea hivyo.
Yes.
Hatuna time.
Yes.
It is an urgent matter.
Yes.
Na wewe ambao unasikia hili neno, go and exercise it.
Yes. Amen.
Go and exercise it.
Amen.
Enda tendeza hili neno kazi.
Amen.
Enda ongea na huyo ndugu.
Yes.
Enda ongea na huyo dada.
Yes.
Enda ongea na huyo ndugu.
Yes.
Akamwambia toka hapa makaburini uende Galili.
Yes.
Sijui Galili yako ni wapi.
Yes.
Pengine Galili yako ni shule.
Yes.
Pengine Galili yako ni hapo kazini.
Yes.
Pengine Galili yako kuna assignment Mungu anataka kuweka, lakini hawezi weka ukiwa kaburini.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Malaika hakuwa na Yesu hakuwapatia assignment hapo kwa kaburi.
Yes.
Aliwaambia tokeni, muende na msiende kunyamaza. Hauokoki alafu unyamaze. You don't discover that Jesus is alive and you stay with that news.
Yes. Amen.
It is an urgent matter to go and tell them.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu geukia jirani yako mwambie go and tell them.
Go and tell them.
Mwambie enda uambie.
Enda uambie.
So Mungu anahitaji we share the gospel. So wakati tunasherekea kufufuka kwa Yesu, habari ambayo ilikuja na kufufuka kwa Yesu ni commission, ni mission.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Easter, wakati tunasherekea Easter, ni wakati wa kuhubiri Injili.
Yes. Amen.
Ni wakati wa kuvua mioyo.
Amen.
That is our assignment.
Amen.
Ambia mwenzako ni wakati wa kuvua mioyo.
Ni wakati wa kuvua mioyo.
Hallelujah.
Amen.
Na naomba tafadhali, hii neno ambalo Mungu anazungumza usinyamaze nalo.
Yes. Amen.
Enda ulitendeze kazi.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuna mbegu zingine ambazo zilianguka kwenye miiba na zikamea,
Yes.
lakini hazikuzaa matunda.
Yes.
Kwa nini? Zilisongwa na ile miiba.
Yes.
Na Yesu akielezea akasema, hawa ni wale watu ambao wanalinganishwa na mtu ambaye amesikia neno, amechangamkia hilo neno, amefurahia hilo neno, lakini kwa sababu ya shughuli za kila siku, tamaa ya pesa, tamaa ya mali, hazai.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Out of our busy schedule,
Yes.
katika busy schedules zetu, let us have time to share the gospel of Jesus Christ.
Yes. Amen.
Situambie wapendwa ya kwamba huyu Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani hakubaki pale kaburini, amefufuka and he is alive.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So huyu Yesu hakubaki kaburini, alifufuka na ako uhai.
Amen.
So malaika aliwaambia waende saa ngapi? Aliwaambia go quickly. Go Kurudia kila mtu, go Go Aliwaambia waende senye watapata time.
Quickly. Quickly. Quickly.
Senye watakuwa na time ya kwenda ndio waende. Ati nyinyi wakati mtapata time mtaenda muambie wanafunzi, na wewe kwa nini injili unasema hauna time?
Yes.
Go quickly. Ukitoka hapa, huyo mtu ambaye atakubeba wa boda wa kwanza, mwambie ya kwamba leo ni Easter na Yesu amefufuka, na huyu Yesu ambaye amefufuka alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na hayuko kaburini, amefufuka, na amefufuka, ametoka kaburini na ushindi.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Tutaona Yesu mwenyewe. Huyu ni malaika. Akawaambia go quickly. Hakuambia ya kwamba mwende baadaye, ama hakuambia ukipata time uende.
Yes.
The day of salvation is today. Unaweza ngoja huyo mtu
Yes.
ati ataokoka next week, lakini hiyo next week akose kufika hiyo next week.
Yes. Yes.
Ujue umempoteza milele na milele, unless uende umfufue kama Lazaro alafu muhubirie injili. Praise be to Jesus.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye tu peke yake ambaye ni ufufuo.
Yes.
Alipofufuka hakukufa tena.
Amen.
Hakuambia sasa kwa sababu Yesu amefufuka, enda ufikirie, endeni mfikirie, muone kama mtaenda kuambia hao wengine.
Yes. Yes.
Hapana. The mission, the assignment was go quickly and tell them.
Amen.
Wewe mbona unataka kufikiria? Wewe mbona unataka time? Wewe mbona unasema wacha nifikirie nione kama hatuna hiyo time?
Yes.
Ambia mwenzako we don't have time.
We don't have time.
Tusitembee kama wapumbavu. Ambia mwenzako tusitembee kama wapumbavu.
Tusitembee kama wapumbavu.
Tutembee kama watu wenye hekima, tukiokoa wakati.
Tutembee kama watu wenye hekima, Tukiokoa wakati.
Hallelujah.
Amen.
Hebu ruka mpaka 19.
19 inasema, kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Anza 18.
18 inasema, Yesu akawajia na kusema.
So wakati walienda Galili, Yesu mwenyewe ambaye alikuwa amefufuka, ambaye ametoka kaburini, wanafunzi walikuwa wamejificha, lakini habari ikawakujia ya kwamba tokeni kwa upesi.
Yes. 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 Yes.
Hata Petro ambaye alikuwa amekata tamaa, ambaye alikuwa amepoteza matumaini, ambaye alikuwa amemkana Yesu mara tatu, amesema hamjui, aliposikia ya kwamba kama vile alisema amefufuka.
Yes. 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 Yes.
Unajua kuna mambo ambayo Mungu pengine anakuambia hata kwa maisha yako, hata wewe mwenyewe unaona haiwezekani.
Yes. Yes.
Because walijua huyu ni Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu.
Yes. Amen.
Lakini design anatemewa mate na hakuna kitu kinatendeka.
Yes. Yes.
Design mambo inatendeka, wanaona hapana, huyu Yesu ni kana kwamba alitudanganya mpaka akamkana.
Yes. Yes. Yes.
Lakini aliposikia amefufuka, wakaenda to their place of assignment.
Yes. Amen.
Na walipoenda pale, Yesu akatokelezea.
Yes. Amen.
Na alipotokelezea, sasa verse 19 inasema Yesu akawaambia.
Yes. Yes.
Akawaambiaje?
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. So kufufuka kwa Yesu, Yesu alikuja na mamlaka.
Amen. Yes. Amen.
Yesu alikuja na nguvu.
Amen.
Yesu alikuja akiwa Mungu kamili.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So resurrection, ufufuo ni nguvu za Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Resurrection is the power of God.
Yes.
Kwa sababu Yesu alipofufuka, alifufuka sasa akiwa na nguvu.
Amen. Yes. Yes.
Hizo siku ambazo alikuwa kaburini, alienda kuzimu, akachukua mamlaka, akachukua funguo, na aliporudi sasa kwa wanafunzi, akawaambia, hakuwaambia tukae tukule samaki, hakubadilisha mawe ikuwe mkate, hakukuja akaanza kufanya miujiza.
Yes. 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 Yes.
Alikuja na jambo moja. Pia yeye akawaambia kama vile malaika aliwaambia, akawaambia sasa hamutaendelea kukaa hapa, ondokeni.
Yes. Amen.
Go out.
Amen.
So hii siku ya resurrection, hii siku ya ufufuo, ni Mungu anaendelea kuzungumza.
Yes. Yes. Amen.
Anasema kama kanisa la Mlima wa Mageuzi, kama kanisa la Kristo, tuondoke, tuache kulala, tuache kukaa mahali ambapo tuko, tuondoke tutangaze injili ya Kristo Yesu.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen.
So akamwambia ondokeni, nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu, nini mnahitaji?
Yes. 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 Yes.
Hamwezi endelea kujificha, hamwezi endelea kukaa mahali ambapo hamuonekani.
Amen. Yes. Yes.
Go out.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba tuondoke.
Amen.
Ambie mwenzako tuondoke.
Tuondoke.
Hatukubali tu kuondoka, mwambie vizuri, tukubali kuondoka.
Tuondoke. Tukubali kuondoka.
Kama wewe ni mwanafunzi hapo shuleni, hao ambao hawajampokea Yesu wanahitaji uondoke, uambie.
Yes. Yes.
Go tell them.
Amen. Amen.
Go tell them. Hata usiende kuambia mambo mingi.
Yes.
Tell them that Jesus Christ is risen.
Amen.
Hallelujah. So akawaambia ondokeni, muende katika ulimwengu wote.
Amen. Yes.
Nimepewa nguvu, nimepewa mamlaka. So ondokeni. Endelea.
Kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kwa sababu nimefufuka, kwa sababu nimepewa nguvu, kwa sababu nimepewa mamlaka, enendeni muwafanye.
Yes. Yes.
Go and make. So our assignment katika hii siku ya kufufuka ni kuondoka na kufanya watu wakuwe wafuasi wa Yesu Kristo.
Yes. Amen.
So hii nguvu, hii mamlaka ambayo Yesu alikuja nayo, the power of salvation.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah. Na Paulo akasema ya kwamba sihubiri jambo lingine lolote, I preach Jesus crucified.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Yeye peke yake kusulubiwa.
Yes.
Mbona injili yake ilikuwa tu hii ni hiyo?
Yes.
Alijua mambo mengi, lakini hiyo moja ndio ambayo alikamia. Hiyo ndio alishikilia hapo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema namtamani kumjua Yesu na nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Yes. Amen.
Power of resurrection.
Amen.
So there is power of resurrection. And when Jesus came, ukweli alisema sijakuja empty handed, sijakuja hivi hivi, sijatoka kaburini hivi hivi, nimekuja na nguvu, nimekuja na mamlaka.
Yes. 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 Yes.
Na kwa sababu ya hizi nguvu na hizi mamlaka, sasa ondokeni.
Yes. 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 Amen.
So the Great Commission, wakati Yesu alifufuka, wakati wa resurrection, what happened was not a celebration, was commissioning.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na siku ya leo huyu Yesu anazungumzia kila mtu.
Yes. Yes.
Watu wa kwanza ambao walikuwa commission.
Yes.